Shalom, shalom, mwana wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza saizi. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Benjamin Abraham Mwaisemba. Ni mchungaji wa kanisa la EPRC Jehovah Jireh Temple, Mlima wa Bwana, hapa Musoma mjini. Unaweza ukawa unanifahamu au haunifahamu kabisa. Nachukua nafasi hii ya kipekee sana kumshukuru Mungu kwa ajili yako kunipa kibali cha kukushirikisha jambo la baraka sana ambalo Mungu ametupa kwenye msimu huu. Jambo la uchangiaji wa ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Huduma hii tangu ianze, ifikapo mwezi wa 3 tarehe 28 mwakani 2024 itakuwa inatimiza miaka mitatu. Na tangu tulipoweza kuanza huduma hii tumemuona Mungu namna ambavyo amezidi kuwasaidia watu katika kuwaokoa, kuwabadilisha, kuwaponya na kuwafungua maisha yao. Na kuzidi pia kuwaongeza. Lakini kwa muda wote huo tumekuwa tunaabudu mahali ambapo tunapakodi, ambapo ni eneo lilikuwa wazi, tukakodi eneo, tukaweka banda la muda la kuabudia. Tuliweka banda la muda la kuabudia kwa sababu hatujawa na umiliki wa mahali hapo. Tunakodi kwa kila mwaka ifikapo tarehe 28 mwezi wa 12 tunatakiwa tumlipe mwenye eneo kodi ya kupanga hapo yenye thamani ya 1,200,000. Na sasa eneo ambao tulikuwa tumetengeneza banda la awali la kuabudia pamesha kuwa padogo. Sasa tulipoingia kumwomba Mungu, Mungu alituambia kwamba tunahitaji sasa tununue ardhi ambapo sasa ndiyo tumjengee Mungu jengo la kudumu. Tumeendelea na michango kwa wale waliopo kanisani, na kulingana na wito na mahali ambapo Mungu ametupa, fedha ambazo tunazihitaji sio chini ya milioni 60. Tunajua kwa Mungu yote anawezekana kwa sababu ndiye mwenye kila kitu. Mungu ndiye aliyenipa uhai mimi na wewe. Hatufanyi kazi tukapata fedha kwa sababu tumefanya kazi. Tunafanya kazi tukapata fedha kwa sababu Mungu ametaka Tupate, na zote anazotupatia ni yeye ametupa. Kwa hiyo pindi anapokuwa anatushirikisha mambo ya kuhitaji sisi tumpe sehemu, huwaga tunaamini ya kwamba hata angesema milioni 500, yeye anao watu ambao wanajivunia, wanaomjua, wanatoa na kujitoa kwake Mungu. Sasa kwa moyo wa unyenyekevu nachukua nafasi hii kukuomba. Nachukua nafasi hii kukuomba kuungana pamoja nami kuchangia fedha ya ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Na nimekuwa naendelea kumuona Mungu anavyofanya kwa kila mtu ambaye nimekuwa nikimshirikisha jambo hili. Anaposhiriki kufanya, wengi wamenishuhudia ya kwamba Mungu wako anafanya mambo makubwa. Nilipoachia tu ile fedha kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja, nimeona Bwana akifanya mambo juu ya maisha yangu. Sisemi maneno haya kwa ajili ya kukushawishi ili uone uzito wa kuweza kutoa. Nasema maneno haya kwa uhalisia wa kile nilichokiona Mungu akifanya kwa watu tangu nimeiweka wazi projekti hii ya ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Tunategemea baada ya kukipata kiwanja cha kanisa tumjengee Mungu jengo ambalo kwa awali tunataka, alituambia libebe watu 800. Kwa awali libebe watu 800. Baada ya hapo sasa tutaendelea kuona namna nyingine. Kwa hiyo tunashindwa kufanya ujenzi mahali tulipo kwa sababu hatujapamiliki, tunapakodi. Ninakuomba mpendwa wangu, Mungu aseme na wewe, akuguse, ushiriki pamoja nami kumnunulia Mungu kiwanja cha kujenga kanisa lake. Bila shaka Mungu hatakuacha wala hatakupungukia unaposhiriki nami jambo hili la baraka la ufalme wa Mungu. Account number, hizo fedha ambazo utapata kwa ajili ya kutaka kuweka kwa ajili ya ununuzi wa ardhi. Account number ambayo utaitumia kwa ajili ya kuituma fedha yako. Hatuna utaratibu wa kutumia namba za watu kwa ajili ya kuweka fedha ya kazi ya Mungu. Tunatumia account number ambayo Ukishaweka hapo, jina litatokea Jehovah Jireh Temple. Akaunti namba ni hii 30 31 100, yani 100 100 0, alafu 57 03 4. Benki ni NMB, na baadaye nitaiweka hapo chini, utaiona. Jina litatokea Jehovah Jireh Temple. Baada ya kusema hayo, naomba niombe pamoja na wewe mpendwa wangu. Baba Mungu, wewe uliyeniita na kunichagua, nasogea mbele zako kwa wakati huu, napiga magoti kwako Mungu. Ninamsogeza mwanao huyu ambaye nimemshirikisha jambo hili la baraka la ununuzi wa kiwanja kwa ajili ya kujenga hekalu lako Mungu. Baba Mungu, ninatambua baraka zinazofuatana na watu katika ununuzi wa kiwanja kwa ajili ya nyumba yako na kwa ajili ya kukujengea kanisa. Kanisa hili na kiwanja hiki kitakaponunuliwa, watu watakapokuwa wanakuja kuabudu mahali hapa, watakapokuwa wanakuja kufunguliwa na kupona, watakapokuwa wanarejeshewa maisha yao yaliyoharibiwa na adui, Baba, ninajua kabisa hautamsahau mwanao huyu aliyeshiriki kununua kiwanja hiki. Baba, naomba mtanulie mipaka yake ya uchumi. Naomba mpe afya njema. Naomba uwe Bwana wa vita dhidi ya maadui wanapoinuka juu ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba umpe kibali atokapo na ingiapo, uwe pamoja naye. Naomba mjalie miaka timilifu yenye neema, heri na baraka. Mungu, kamjalie amani, utulivu na ustawi katika nyanja zote kwenye maisha yake. Neema yako Bwana imhifadhi yeye pamoja na familia yake. Asante Mungu kwa sababu hautampungukia wala kumwacha. Baraka hii itafuatana naye. Baraka hii itafuatana naye. Baraka hii itafuatana naye. Baraka hii itafuatana naye. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba likiamini. Amen. Ninakushukuru sana mwana wa Mungu kwa kuweza Kuitikia mwito huu, ninakusihi pindi utakapoweza kubenki fedha hii kwenye hiyo akaunti ambayo nimekupa, ninakuomba unitumie slip na niweze kuendelea kukuombea, na Mungu akubariki sana. Amen.